You've just heard the majority leader saying.
Ulikuwa mjadala mkali ulioibuka bungeni kutokana na ziara ya naibu wa rais William Ruto ya kuzuru mataifa ya Congo Brazzaville, Gabon, Algeria na Nigeria.
Thank you, Mr. Speaker.
Na leo hii kiongozi wa wabunge wengi bungeni Aden Duale akawa mstari wa mbele kusema kuwa ndege iliyotumiwa na naibu wa rais katika ziara yake iligharimu serikali milioni 18.5 wala sio shilingi milioni 100 namna ilivyonukuliwa na gazeti la Nation.
This letter is written and copied to the Nation Media Group CEO. And it reads, and I want to read for the nation. This is to clarify that the official invoice sent to the Office of the Deputy President of the amount of 2,200 to 21,000 US dollars, equivalent to 18,500, 18 million 500. We are not aware of any other invoice of a higher amount. This should not be.
Madai ya Duale yaliungwa mkono na baadhi ya wabunge waliotoa kauli zao za kutoridhika na kikaragosi kilichochapishwa kwenye gazeti la Nation hii leo kikimuonesha naibu wa rais akisingwa na wanawake kwenye ndege hiyo alipokuwa akisafiri.
Speaker didn't go for a cruise. Mr. Speaker, the Deputy President was not a tourist. Mr. Speaker, the Deputy President was on a state visit, Mr. Speaker.
The clarification I want from the leader of majority is, do lady members of parliament have a right to participate in matters national, including accompanying head of state or the deputy or any other cabinet minister?
You cannot go and look for support from West Africa for a rapid deployment force.
Kwa sasa naibu wa rais William Ruto amelitaka shirika la Nation kumwomba msamaha kwa kupaka jina lake tope. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Victor Wetende.
Mr. Speaker, I want to read to the nation and the country.